Mtu kusimamisha jamaa ya pili baada ya jamaa ya kwanza ratib imeisha, haina shida, bali imekuja hadithi Mtume sallam katika Sunan, Mtume na sahaba siku moja wamesali sala jamaa, na huyu jamaa akachelewa. Mtume akasema, nani atoa sadaka kusali na huyu? Haina shida, lakini asiwe watu tabia yao tu, mtu anachelewa maksudi, anajua jamaa ya pili napata. Sio hivi. Kwa bahati mbaya mtu kachelewa, anaweza kusimamisha jamaa. Wako sahaba radhiallahu anhum, Anas na ghairihim, wakati wanakuja msikitini wanaona jamaa imeisha, wanarudi kusali nyumbani. Na Anas mwenyewe amethibiti vile vile, siku moja kasali jamaa ya pili. Sasa ulama wanasema rahmatullah alaihim, masahaba walikuwa wanarudi nyumbani ile kumfundisha wanafunzi wao na watu wengine, maana wao ni wanafunzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao ni kioo kwa mbele ya watu, humul qudwa, ile watu la yatakasuna an jamaa alula, anakusudia hivi. Lakini wako wamethibiti kwa sahaba kama Sheikh Al-Albani ametaja katika Tamam al-Minna fi ta'liq ala fiqh sunna, ametaja baadhi sahaba walikuwa wanasali jamaa, wengine wanarudi kusali nyumbani. Sasa amru wasi, lakini mtu madama jamaa ameachia kwa amekosa sio kwa dharura, kwa maksudi kusimamisha jamaa nyingine hamna shida, lakini asiwe jamaa ikatike kama nyororo tu, watu wamesali jamaa nyingine, bali nyingine jamaa tatu, jamaa sita, jamaa nane, itakuwa hii vurugu. Basi jamaa ya kwanza sasa haina maana, kama hii mara moja mbili haina shida.